Bana, leo niko na Boniface Magupa BM, tuko naye hapa kwa uzuri kweli kweli. Bana BM, tuko vizuri sana.
Ya, niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Ya, sana sana sana.
Ye bana, wanamuita Tale.
Ya, namshukuru Mungu. Nipo hapa.
Huyu ndo Tale kweli kweli. Sawa, lakini leo tutazungumzia mambo ya mpira kama kawaida.
Ndio.
BM, kwanza nikikuuliza swali unajibu ndio au hapana.
Sawa.
Tunaanza eh?
Ndio.
Simba inaingia robo finali.
Ndio.
Yanga inaingia robo finali.
Hapana.
Simba inashinda mchezo dhidi ya Sfaxien.
Inashinda kwa kishindo kikubwa.
Yanga itashinda dhidi ya TP Mazembe.
Mechi itakuwa ngumu.
Ndio au hapana?
Hapana.
Magupa?
Yeah, of course. Ni ndio au hapana, ila kuna maswali ukiniuliza naiona ndio au hapana inagoma.
Ndio. Inagoma.
Kwa mfano mechi ya TP Mazembe na Yanga, kwenye ndio au hapana kwa upande wangu mimi inagoma.
Inagoma.
Kuisema ndio au hapana.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo inahitaji maelezo.
Yaani kuna ndio maana ukaona nikasema mechi itakuwa ngumu.
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu kwa maana kwamba inaweza ikawa ina ugumu kwa TP Mazembe, inaweza ikawa ina ugumu kwa Yanga. Ila kwenye mechi ya Simba ni ndio.
Ndio.
Simba inashinda.
Simba inashinda.
Kabisa.
Na inaenda robo finali.
Moja kwa moja.
Sawa, tunaendelea na ndio au hapana.
Sawa.
Kikosi cha Simba kina wachezaji wazuri sana. Tukimzungumzia Lionel Ateba, atamaliza ligi akiwa na magoli zaidi ya 10, ndio au hapana?
Ndio.
Mchezaji wa Simba Hamza, unamkubali au mkubali? Ndio au hapana?
Ndio. Okay.
Ehe.
Sawa.
Unaiona Simba ikienda kushinda michezo yake ya nyumbani yote?
Ndio.
Unaiona Simba ikichukua alama ngapi ugenini? Tushaondoka kwenye ndio au hapana. Michezo ya ugenini.
Simba ugenini itachukua alama 4 tu. Kuna moja ita draw, moja itashinda.
Itashinda wapi?
Itashinda dhidi ya hawa ambao wanacheza nao wa Tunisia. Itashinda kwao, itashinda na hapo.
Ehe.
Lakini pia tuliocheza nao mechi ya kwanza, mimi ni mshabiki wa Simba. Tuliocheza nao mechi ya kwanza Bravos tutasuluhu.
Bravos. Okay.
Kwao.
Ni wazuri.
Kuna draw kabisa naiona. Lakini hawa ndugu zangu wa Tunisia tunawapiga nje ndani. Kwa hiyo tuna pointi 4 nje.
Kwa Simba 4 nje. Kwa Simba itaenda na nani kwenye kundi kwa kutazama?
Hapa patamu kwa sababu Bravo na huyu ambaye tumecheza naye juzi hapa Constantini wananitia mashaka sana.
Constantini.
Nani anatoka nani anaingia. Sababu Simba atapita. Sasa kati ya Bravo na Constantini mmoja wapo ndo tutaenda naye. Lakini kwa asilimia kubwa kabisa nampa Constantini.
Simba inawaza kufika nusu fainali au zaidi.
Okay.
Kwa ulivyotazama timu za shirikisho, unaiona inafanya hivyo
Navyoona itaishia nusu Fainali haiwezi kufika.
fainali. Okay.
Inaishia nusu fainali. Hapa nasema ukweli.
Nusu fainali.
Inaishia nusu fainali. Fainali.
Pazito.
Bana kuna timu nimeziona. Nimeziona zipo kwenye kundi la Simba, ila nimechungulia nikasema nusu tunafika.
Ila fainali pazito.
Fainali hatufiki.
Okay.
Ndio.